Jamaa aliyemcharaza bakora Raila Odinga sasa amesalia na shtaka moja linalomkabili mahakamani. Hii ni baada ya mahakama kukubali kumwondolea mashtaka mawili ya kuwacharaza Raila na gavana wa Kwale Salim Mvurya. Aidha, mahakama imemwachilia huru kwa dhamana ya shilingi 2,500. Na jinsi John Juma anavyoripoti, visa vya vurugu katika mikutano ya siasa ndivyo vimechangia katika lengo Karissa kutoondolewa tuhuma za kuzua vurumai.
Upande wa mashtaka ulimwondolea Lengo Karissa Mzomba mashtaka mawili ya kuwacharaza bakora kiongozi wa CORD Raila Odinga na gavana wa Kwale Salim Mvurya, hasa baada ya wawili hao kumsamehe wasiweze kutoa ushahidi dhidi yake. Lakini shtaka la tatu la kuzua vurumai na kukosesha amani lingalipo.
Piga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Salim Mvurya ukitumia fimbo. Unakubali shtaka hilo ama unakataa?
Anakataa.
Ili kufanikisha shtaka la tatu, upande wa mashtaka unakariri kwamba taifa limekumbwa na visa vya kutovumiliana kisiasa, ambapo kumbi za kisiasa zimegeuzwa kuwa mahala pa machafuko.
If this trend is not stopped, then the good nation of Kenya will be exposed to the risk of lawlessness.
Lengo Mzomba atafanyiwa uchunguzi kubaini utimamu wake wa akili. Hakimu mkazi Christine Njagi ameagiza Lengo alipe dhamana ya shilingi 2500 ili awe huru. Baada ya malipo, masaibu ya kuwekwa rumande kwa takriban siku 9 yakaisha.
Siwezi tena kurudia. Hata nikisikia pale pana mkutano mkubwa nitaanza kujiuliza niende pale ama nisiende, maana nishaingia uoga sasa. Nilikuwa sitegemei kuwa kuanzia utoto wangu mpaka hivi sasa nitakuja kufanya maswala kama hayo ambayo ni ya kulitia aibu taifa letu na kuwatia aibu waheshimiwa.
Japo anasema ugonjwa wa akili umemtatiza miaka mingi, anawaomba msamaha viongozi hao na taifa kwa jumla.
Ni kama kawaida tu, hali ya maisha ya binadamu vile yanavyokwenda, hutajua pale utakapokungua ama utakapopata swala lolote lile.
Na sasa kesi imeratibiwa kutajwa tarehe 23 Oktoba na pia kusikizwa Disemba 16. John Juma, KTN, katika mahakama ya Kwale.